Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Yes. Mambo vipi watu wangu, mimi naamini mko poa, lakini kama uko poa basi tumombe Mwenyezi Mungu ajalie na mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa kabisa, au sio bwana? Unachotakiwa kufanya saa hizi kama hujakifanya ni kusubscribe, ni kama hujabonyeza hilo neno subscribe linaloonekana kwenye video yako chini lenye maandishi mekundu, basi unaweza kubonyeza kwa sasa hivi na ukabonyeza hiyo alama inayoonekana ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video tunazoposti nyingi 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 na kukuhabarisha vitu vinavyoendelea, vinavyotrend ambavyo viko kwenye headline. Sababu inaweza kuwa kuna mambo yanatokea na wewe ulitaka kujua na usijue, basi mimi nitakujuza kila kinachotrend, kila habari ambayo ipo town au kwenye headlines lazima nikujuze. E bana, story ambayo ina trend kwa sasa na ambayo iko kwenye headline ni bidada Paula mtoto wa Kajala Frida. Ameendelea kuonesha msimamo. Hii ni baada ya kuendelea kuonesha msimamo kwamba swala la Harmonize kumvisha pete mama yake kwake imeonekana hicho kitu hakijakaa sawa kabisa na hajakipenda. Yaani na hata kwenda kwenye ile pale sherehe imekuwa kama alilazimishwa kwa aina fulani hivi. Ndio maana sio kama umebahatika kuona klipu za pale au kwa waliofika wamemwona Paula amekuwa kama hayupo kwenye furaha, yani kama hajapenda kile kitu alichokifanya jana. Kimewashangaza wengi sana. Watu wengi sana wametamaki kwa kuona kuiposti familia yake, ni kamposti baba yake pamoja na mama yake, kaposti picha ambayo wamepiga wote kipindi fulani hivi, kipindi cha nyuma sana, Paula akiwa mdogo sana, na baba yake P Funk Majani ya mmiliki wa studio ya Bongo Records.
Paula kaposti picha hiyo na kuandika maneno fulani hivi ya nakshi nakshi.
Yes, kama ulikuwa hujaona ni kama unavyoona hapo. Sasa hii imekaa wazi au imekaa tension kabisa kwamba Paula hajapenda au hajafurahishwa na swala la Harmonize kumvisha pete mama yake.
Watu wengine wamesema kwamba Paula kaamua kufanya hivyo kwa sababu ya kuweka mambo sawa, sio mambo ya kikambo kambo au vipi bana? Yani kwamba akubaliani na mama yake kurudi kwa Harmonize, ndio maana bado anaonesha upinzani wa waziwazi, kwani mwanzo aliwaunfollow wote Kajala na Harmonize kabla ya kuvishana pete. E bwana, kwa update mengine kama haya, fanya kitu kimoja ambacho najua utakuwa hujafanya, fanya kusubscribe au hilo neno lililoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu chini ya video yako hapo. Unaweza ukagusa na pia ukagusa hiyo alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma mzazi. Yes, ili sasa uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi kila tunapoposti, unakuwa mtu wa kwanza kuziona au kuzipata video zetu. Lakini pia share, au pia unaweza kulike ukacomment, pia unakuwa umetisha kinoma noma, sababu jukumu letu sisi ni kukuletea habari zinazo trend na headlines zote hapa town unazipata kiurahisi.